Mwangu kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika hutojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Naomba sana sana tumsaidie Mama Duma, yaani tumsaidie kwa namna yoyote ile, kama mimi nilivyosaidiwa nikaonja na nikanasa, japo sio mambo yangu, ila mimi naumia sana kuona anaishi kipweke, anapaswa awe na mtu.
Usijali, kila kitu kitaenda sawa. Nimejaribu kumpigia Muba sikumpata, lakini na alternative. Huo ndo atamfaa sasa.
Basi sawa, mi nitaenda kuongea na shoga yangu Mamchina, tuone tunamsaidia vipi Mama Duma. Ah, sema yule naye ni mzuri, lakini anajizeesha, anajiweka kizee. Ah, piskali kabisa ile ya kwenda punda anakufa na mzigo wake pale. Ah,
Nini? Una nini wewe? Shida nini? Dranas, mbona umeshtuka hivyo? Naelewa nini kinakufanya unashangaa kiasi hicho. Huo mshtuko wako wote ni kwa sababu ya hayo madudu yako ulikuwa unayafanya. Unajua nini Dranas? Ndio maana nilikuwa nataka tule kiapo cha damu, ili mimi nisikusaliti wewe na wewe usinisaliti mimi. Wewe unafanya nini eh? Hivi umeshindwa kwenda kufanyia madudu yako huko nje na umeona ni sawa kabisa kufanyia hapa ndani kwangu eh?
Yeah, anaonekana ni mzuri kweli, na kama unavyomwona alivyo, ana mafuta mafuta mengi. Kwa hiyo ukimshika ukamfinyanga finyanga hivi, yani
wewe tena
nini tena
Kwa ushaanza kumpenda eh? Hey, we naye samaki avuki chambo. Kwa unamtaka,
wewe tena
unajisahaulisha wewe. Si unamjua mwanamke wako Malevina? Angesikia haya pangechimbika hapo. Oho, pasingetosha. Sitaki kesi. Tunywe ni bwana wewe.
nakutania bwana.
I don't know. What can I say? Please, homie. Tukazungumzie chumbani please.
Tukaongelee ndani. Kama hiyo glasi tu ulikuwa umeishika, umeshindwa kuishikilia mpaka imeanguka chini, unadhani una nini cha kuniambia? Kitu gani utaniambia ili kutetea hayo madudu yako ulikuwa unayafanya? Nini Dranas?
I'm sorry mke wangu. Yanazungumzika tu hayo eh? Twende basi na.
Yaani nyinyi wanaume ni wabinafsi sana, hasa wewe Drana. Hivi ingekuwa ni mimi ndo nayafanya hayo ambayo wewe unayafanya na kuletea wanaume ndani ya nyumba yako, ungenielewa? Ungenisamehe? Wewe ni mbinafsi sana Drana. Wewe ni mbinafsi sana Drana. Haujawahi kuwa na mapenzi ya dhati kwangu hata kidogo. Haujawahi.
Likuwa ndani ya jangwa my love, ukanitunuku gizani ukawa mwangaza wewe.
Kaka, kuna kazi nataka kukupa.
Kazi gani tena kaka?
Kuna jimama limefiwa muda mrefu sana na mume wake. Sasa linahitaji mwanaume ambaye anaweza akalinyoosha vizuri, akamlainisha nyama zile.
Hayo ndo maneno. Kwanza huyo mama anaishi wapi? Na je, advance ipo? Maana tumie mafuta kwenye kutoa huduma ujue.
Usiwe na wasiwasi kuhusiana na maokoto. Pesa ipo. Mpaka ninakutafuta wewe, na uhakika na kazi unaweza kuifanya.
Basi hiyo ndo kazi yangu. Wewe kamilisha kila kitu, nijulishe.
Si mmoja tu, mwamala huo unaingia. Hana kona kona. Nahitaji ufanye hiyo kazi, usiniangushe.
Shoga yangu Juju.
Niambie.
Mama Duma asinihadisie alivyomchamba Mama Levina. Unajua kwa sababu gani? Eti hapendi ujinga. Fanya kama unaona vile. Mimi nikabaki namsikiliza tu. Namwangalia tu huku najisemea moyoni. Yaani huyu ni mshamba. Oh. Yaani unafiki nilokuwa nao sasa. Nikawa namsupport. Namtia moyo.
Yaani unajua shoga yangu, kama naona na vile Mama Duma nilivyokuwa bonge futufutu namna hii akifoka sasa sipati picha mali naumuka kaa tumbua lilojazwa amira. Alafu kingine shoga yangu, mimi nawaza yule Mama Duma tumuingize kwenye mfumo ili chama la asali la kuramba asali na kuchonga mzinga.
Shoga yangu. Usijaribu kabisa. Hivi unajua kwamba anamchukia Mama Levina? Sasa nisikilize. Huu mchezo niachie mimi kubwa la maadui. Yaani zamani kulikuwa na mchezaji wa Simba, unajua anaitwa nani? Vita Costa. Kiungo namba 6 huyo. Sishindwagi kitu.
Nakujua mama. Mdogo lakini wacha
mama ya mjini.
Hebu niache bwana. Unajua nini? Nikikaga na wewe stress zile za marejesho zote nasahau.
Unawaza nini unapokutana na mama Mchina? Mimi ndo mama Mchina bwana.
Mwenye nyumba ndio huyo kesha rejea. Yaani roho yangu kwatu. Nachokifanya namfuata na kwenda kugarambua kila kitu. Kwa nini Mama Drana ameondoka?
Unataka kwenda kumwambia nini sasa? Hivi wakati mwingine kakangu na kuupoje wewe? Tambua upo hapa kwa ajili ya Dranas. Hivi mfano Umi akikasirika na akamfuza Dranas, unadhani utakaa hapa? Eh? Hebu fikiria mara mbili mbili, afu chukua hayo maamuzi utakwenda kusema.
Unajisaulisha sana dada yangu. Mimi unavyoniona hivi, bonge la handsome tangu kijijini. Alafu hata wanawake wa mjini hawa wakiniona wananipapatikia hivi, wanaita handsome katu.
Si umalizie sasa kwamba handsome Katumbotele. Umeona? Hivi labda nikuulize swali, ulishawahi kusikia wapi handsome anaitwa Katumbotele? Jina pekee yake linamaanisha kwamba wewe ni mlafi. Hebu acha kunichekesha kakaangu.
Mimi mrafi?
Amina, unajua mara kibao nimekuwa nikitamani sana kukuambia wewe ni mzuri, na ili uzuri wako ukamilike, basi ni lazima uwe na mimi. Please. Yaani nitajihisi raha sana nikizama kwenye penzi zito na wewe, na hivi ambavyo sina mambo mengi, basi ndo kabisa nitaenjoy. So please, naomba unipe nafasi mamangu, nimeuelewa wa muziki ujue.
Hivi Mtima, huna hata chembe ya aibu wewe? Hivi si ulikuwa unajua kama natoka na rafiki yako Timba?
Sasa Amina, Timba si alikuwa na Dori? Afu hata hivyo Timba hayupo sasa hivi, kwa haturudi tena, kwa acha tu mimi nizuie mazingira nini fresh. Shida iko wapi? Kwani alikuoa yule?
Walishaachana kitambo tu. Mimi ndio nilikuwa mmiliki wa Timba. Halafu siwezi kuwa na wewe Mtima.
Amina, nisikilize, mimi nimeuelewa mziki na sio fi kucheza, umeshanielewa? Basi nikuombe kitu kimoja tu, kama hutojali.
Kitu gani?
Okay, sawa. Naomba hata nikukumbatie kidogo, yani nipate kumbato lako, yani ule ujoto joto nini, nitakuwa nimehisi kama nimekumbatiwa na malaika yani. Unajua wewe ni mzuri sana, kwa hiyo ili nisikose vyote, hata kumbato lako nilipate. Wewe ni mzuri sana, yani kama embe dodo fulani hivi ambayo inaanza kuiva iva hivi, so please nikumbatie kidogo basi.
Mtima bwana, acha mambo yako.
Hata kumbato hutaki kunipa? Hebu njoo bwana, come on jamani.
Wow. Busu kidogo.
Na lazima ucheke kweli, ujicheke kwa ujinga wako, kwa sababu nilikuomba unipatie mtoto ukashindwa. Sasa hivi nimepata tulizo la moyo.
Nakosa cha kukujibu na ndio maana nabaki na shangaa tu.
Lazima ushangae, kwa maana wewe kizazi huna. Mwenzako Doli ana kizazi tena kikubwa kabisa. Hivi karibuni naenda kuitwa baba. Baba Kudevela.
Vipi kama unachokitamani na kukiwaza na hakipo kabisa?
Unamaanisha nini? Mbona kama unanitisha?
Mimi sikutishi. Yaani hii ni dhahiri, wewe huwezi kupata mtoto.
Mbona sikuelewi? Na una maana gani kusema hivyo?
Doli alikudanganya, hana mimba. Na ukitaka kuamini, nenda mwambie mkapime, ndipo majibu utayapata.
Moyoni mwangu kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time,